Serikali imeendelea kuhamasisha vijana kote nchini kukumbatia kozi za kiufundi zinazofunzwa katika taasisi za kiufundi. Kulingana na serikali, kozi za kiufundi zinaambatana na mahitaji ya soko. Wakizungumza mjini Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, wakati wa sherehe za karne ya taasisi za kiufundi humu nchini, waziri wa elimu wa Nyandarua John Mwiru na mkuu wa taasisi ya Nyandarua Felix Mung'atu walisema kuna fursa nyingi zinazotokana na ujuzi wa kiufundi na hivyo kuhamasisha vijana kujiandikisha katika taasisi mbalimbali za TVET katika maeneo wanayoishi.
Hii ndiyo njia ya kipekee ya kusaidia wananchi wetu kupitia kosi za ujuzi ndio waweze kupata kazi, kwa sababu mnajua ya kwamba kwa nchi yetu tunasema kazi hakuna, lakini kazi zipo. Shida ile iko ni ukosefu wa ujuzi. Wanarika wetu wakipata ule ujuzi unahitajika kwa labor market ama in the industries, definitely watapata kazi. Wanaweza kupata kazi ya kuajiriwa, wanaweza kujiajiri wenyewe wakuwe job creators, na hiyo ndio mwito ya serikali yetu.
Secondary, we are also giving capitation to vocational training center student of 15,000 so that they are able to smoothly continue with their studies. Besides that, we are encouraging the youth to join the TVETs, which are offering life skills so that they are able to transit to the job market, because this is an industry where you can employ yourself as soon as you finish school, even without looking for the white collar jobs. We are also supporting the youth. Once they form groups and they come with proposals to our government, we are able to support them to purchase tools so that they can start working immediately.